Kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanzoni pale, kama msomaji mzuri utaona sehemu inasema we peoples, yani kinaongelea kiujumla, high concede mdogo mkubwa, ila hususan wote. Kwa hiyo ina symbolize a unity and solidarity kwenye jamii yetu, umoja na ushikamano. Kwa hiyo uonevu haipendezi katika jamii, kwa hususan watoto. Hawa ni watoto ambao ni taifa letu la baadaye, wanatakiwa walioweke kwenye mazingira bora na mazuri. Tukitoka hapo tunaingia kwenye madhara. Madhara gani tunapata kwenye masuala ya unyanyasaji wa kimwili? Tunapata madhara kadhaa. Ya kwanza kabisa, cha kwanza ni kupata tatizo la afya ya akili. Unajua katika almost asilimia, japokuwa inaweza ikawa sio nyingi, ila asilimia ipo, watoto wengi wanakuwa na ukosefu au kusipo na utimamu wa afya wa akili kwa sababu malezi waliopewa ni malezi harsh sana. Unaweza kushangaa mtoto anashindwa kukaa, anakaa na mzazi wake pembeni, ila anashindwa kuonesha hata kuongea kidogo na mtu kwa sababu anajua kabisa strict ambayo kapewa na mzazi wake. Hiyo yote ni tatizo la afya ya akili, ni chanzo au ni matokeo ya nini? Unyanyasaji wa kimwili ambao anapata kwenye nini? Kwenye familia yake. Na nyingine tunaongelea anakuwa na huzuni. Unyanyasaji wa kimwili unamfanya awe na huzuni. Muda wote anajihisi inferior, anajihisi mpweke sana katika jamii na amletea shida sana na pasipo kufanya mambo yake kwa msingi. Unyanyasaji wa kimwili unapelekea mambo mengi sana katika jamii yetu. Mambo mengi na play a great role sana katika jamii kama nilivyosema, inaharibu saikolojia ya watoto wengi sana. Ndio maana mtoto anashindwa hata akikaa hivi na watu, anashindwa hata kuongea mambo ya msingi. Muda mwingine unaona kabisa huyu mtoto ana shida fulani kwenye kichwa chake, ana tatizo. Hiyo yote ni afya ya akili. Ila tunaongelea kwenye masuala ya unyanyasaji wa kimwili.